الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلاة وتسليما إليه إلى يوم الدين. أما بعد، أولا أقدم الوصية بتوصية نفسي وأنفسكم بتقوى الله تبارك وتعالى، فإن تقواه يوجب الخلود إلى جنات النعيم، وإن معصيته يجعل المصير إلى ذلك الجحيم. فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إخوة الإيمان, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba hatuna budi kulitamka neno hili la kusema alhamdulillah, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha kuwa na neema ya Uislamu. Pia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuneemeshea neema ya imani. Pia tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia mimi na wewe tukawa miongoni mwa umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaingia katika umma ambao kwamba ni bora, pamoja na kumtakia rehma kipenzi cha umma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba wake na wote ambao kwamba waliofuata nyayo za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na tangulizi ambao kwamba niliyotanguliza nao ni wasia wa kuhusiana kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kad hatha, hakika amesisitiza ala ta'dhimi sha'airihi, katika kuzitukuza ibada zake, katika kuyatukuza yale ambayo kwamba aliyotuambia, aliyoyatangaza. Wayakfi dhalika, na yatosha katika hilo kuzungumzia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyozungumzia katika Suratul Hajj katika aya 32. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie baada billahi minash shaitani rajim, dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia dhalika, hilo, wa man yu'azzim, na yule ambaye kwamba atakaye kutukuza sha'air Allah, ibada za Mwenyezi Mungu, yale aliyoyatangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema kwamba hivi ni vitu vitukufu, hizi ni zama tukufu, huyu ni mtu bora, yote yametangazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema dhalika, hilo, wa man yu'azzim, yeyote ambaye kwamba atakaye kutukuza sha'air Allah, ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innaha, basi mtu huyo min taqwa alqulub, amekuwa ni miongoni mwa wale ambao kwamba waliokuwa na mioyo Kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni waqad udhifat, hakika swala hili limetegemezwa la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila alqulub, katika moyo, lianna alqalbu, kwamba huu moyo huwa mahalu taqwa, ndipo mahali asili panapotakiwa Muislamu apajenge na jambo la takwa. Ndio kama alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo kwamba ni maarufu sana, twaizungumzia mara kwa mara. Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati mmoja azungumzia akisema maneno haya, attaqwa hauna, attaqwa hauna, attaqwa hauna, yani takwa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hapa, ni hapa, ni hapa, ili hali ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ashiria na mkono wake katika kifua chake kuyasema maneno haya mara tatu kwamba attaqwa hauna, attaqwa hauna, attaqwa hauna, kwamba moyo ndicho kiungo ambacho kinachotakiwa kibebe jambo hili la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia tukitizama katika hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na sahaba huyu An-Nu'man bin Bashir radhiallahu anhuma, qala, asema amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalbu. Bado tunazungumza na moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ala, jua na kutanabahi, wa inna fil jasadi, hakika katika kiwiliwili, mudghatan, kuna kinyama, wa idha salahat, pindi kikitengea kinyama hicho, kikawa sawa kinyama hicho, kikasuluhika kinyama hicho, salaha aljasadu kullu, kwamba kiwiliwili chote kinakuwa sawia, ni kiwiliwili ambacho kwamba kilichotengenezeka. Wa idha fasadat, na kikiharibika kinyama hicho, fasada aljasadu kullu, kwamba mtu mzima wote kiungo vyako vyote vinahesabika kwamba wewe ni mtu ambaye kwamba ulioharibika. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala, jueni na kutanabahi, wahia, na kinyama hicho, alqalbu, ni moyo, kwamba moyo wako wewe umeutengeza vipi? Moyo wako una mawasiliano ya aina gani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Moyo wako umeubadilisha vipi? Waufikiria vipi moyo wako? Haya ndio maswala ambayo yatakiwa wewe kila mara utizame moyo wako, na kila mmoja ajitambue kwamba moyo wangu una tabia chafu, ajua ile hakikia kwamba je, kama uligundua kwamba katika hichi kinyama chako ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama asema ndio sababu ya kuharibika mtu mzima, ukaonekana kwamba wewe umeharibika, kumbe kuharibika kote huko ni kiungo kimoja ndicho kilichofanya nini, kilichoharibika. Kwa hivyo fashairullah, kule kutambua ibada za Mola Subhanahu wa Ta'ala, la ya'dhimuha, hawezi kuzitukuza illa man 'azzama Allahu Ta'ala, ila yule ambaye kwamba aliyemtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yule ambaye kwamba anayemtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi mtu huyo hatakuwa ngumu kuitikia lile aliloambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ajua ibada hii haikuwekwa na imamu, ibada hii haikuwekwa na kiongozi wetu, ibada hii imewekwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeweka ibada hiyo, wewe haitakuwa tabu, kwa kuwa Mwenyezi Fanya ibada hiyo na utasimama katika jukumu la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahali ambapo nataka kupagusia insha Allah katika hotuba yetu, hayo yalikuwa ni tangulizi ya kuitengeza mioyo yetu tuwe tayari kupokea yale ambayo tutayazungumza na tuyafanyie kazi kama namna ambavyo kwamba tutakuwa ni wenye kuyasikiliza. Khutba ya leo insha Allah tutazungumzia an sha'airillah, katika ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal ashhurul hurum, na miezi mitukufu. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepitisha kwa hikma zake Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa tamamu rububiyatihi, na kukamilika uungu wake umola wake, kamalu tasarrufihi, kukamilika kutumia kile ambacho kwamba anachotaka kukitumia, fi mulkihi, katika ufalme wake, wa kaunihi, na kuwa kwake, kwamba annahu subhanahu wa ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuqaddimu ma yasha, hutanguliza anachokitaka, ala ma sha, kwa kile ambacho kwamba anachokitaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutanguliza anachokitaka kwa kile ambacho kwamba anachokitaka, kwamba hichi nataka nikitangulize na hichi kiwe kiko hapa. Pia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yufadhilu man yasha, humtukuza anayemtaka, ala man shaa, kwa yule anayemtaka. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Suratul Qasas katika aya ya 68, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ba'da billahi minash shaitani rajim, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahumul khiyaratu subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa rabbuka, na Mola wako, yakhluqu ma yasha, huumba anachokitaka, wa yakhtar, na kuchagua anachokitaka, kwamba hichi nataka kiwe hapa. Ma kana lahumul khiyara, kwamba hao viumbe hawana khiari katika kile alichokichagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kile alichokichagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hichi ni bora, sisi viumbe hatuna khiari ya kusema kwamba hichi si bora. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakhluqu ma yasha, huumba anachokitaka na kuchagua. Subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu amma yushrikun, na yale ambayo kwamba watu wanamshirikisha nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio fadhila Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafadhilisha baadhi al-azmina, baadhi ya zama, ala baadhi, kwa zama zingine. Kwa hivyo katika mwaka kuna nyakati ambazo ni bora, kuna zama ambazo ni bora kuliko zama zingine, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachagua baadhi ya sehemu ni bora zaidi kuliko sehemu nyingine. Haitoshi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachagua katika baadhi ya watu kwamba huyu ni bora kuliko watu wengine. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khawas, yeye ndio huhusisha katika zama kwamba hii zama ni bora, katika mahali akasema hapa mahali ni bora zaidi kuliko kwengine. Pia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huchagua akasema kwamba huyu ni bora kuliko wale watu wengine. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakhtara, akachagua min albiqa, katika viwanja, almasajida, kwamba misikiti ndio sehemu au viwanja vilivyokuwa bora zaidi. Haitoshi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafadala alaiha, na akafadhilisha kufanya bora katika viwanja kama hivyo almasjid alharam, Katika msikiti wa Makka kwamba ni bora kwamba hata mtu anaposwali swala moja katika msikiti wa Makka ajili yake huyu ni thawabu ya 100,000. Tizama, yote ni misikiti, lakini anayeswali swala moja katika msikiti wa Makka ajili yake anapata 100,000. Yani sawia wewe kuswali katika msikiti huu tuliokuwa nao uswali swala 100,000 ndio sawia na swala moja katika msikiti wa Makka. Tizama Mola Subhanahu wa Ta'ala alifadhilisha. Wal Masjid an-Nabawi, na msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Madina, akajalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwenye kuswali swala moja katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni sawia thamani na mtu ambaye kwamba yani ni mtu aliyoswali swala 1000 katika msikiti mwingine, yani ile swala moja aliyoswali katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawia na mtu kwenda kuswali katika msikiti mwingine usiokuwa msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala ngapi? 1000. Ajili kubwa sana. Tizama msikiti wa Makka 100,000, sawa. Msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bi alfi salati. Tukija katika al-Masjid al-Aqsa utakuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba mwenye kuswali swala moja katika msikiti wa Aqsa bi 500 salati fima siwa. Tizama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyofadhilisha mahali kwa namna anavyotaka. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafadhilisha katika masiku yaumul Jumaa, kwamba siku ya Ijumaa waumini yatakiwa mapema sana iwe mmefika msikitini kabla ya khatibu kupanda kwenye mimbar. Akianza assalamu alaikum, wewe umeipata ile hutuba kuanzia mabdauhu ila akhirihi. Je, twafanya hayo? Sisi twaingia kad qamat sala kwa kimiwa. Tumefahamu kwamba yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa ni miongoni mwa siku zilizokuwa bora, na siku hii yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyechagua na akafanya bora. Wa yaumu Arafa, ambapo kwamba tuko ndani yake, tuelekea kuingia katika yaumu Arafa. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyechagua akasema kwamba hii siku ni bora. Wa yaumu nahri, siku ya kuchinja, Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyechagua. Na masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyechagua. Na masiku 10 ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani pia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyechagua akasema kwamba haya masiku ni bora. Wakadhalika, namna hiyo hiyo, yafalu Allahu ma yasha, kwa Mwenyezi Mungu hufanya anachokitaka. Sasa hebu tizama katika mwaka tumewekewa fursa nyingi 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 sana ya kwamba haya masiku yote tuyabatilize. Haya masiku Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwa hekima zake kwamba kila tukisonga mbele kuna siku iliyokuwa bora na ina thamani yake na tumeelezewa, na ni kwamba siku kama ile tuipatilize. Usiwe mwenye kuidhulumu nafsi yako katika ile siku ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwambia kwamba hii ni siku bora. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Suratul Anbiya katika aya ya 23, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Mimi na wewe tutaulizwa, na ndipo pale kila mmoja atakwenda kuulizwa kulingana na umri wake, namna alivyoishi, uliufanyia kazi vipi? Hakuna bure. Mungu hakutuumba bure, Sheikh. Tutaulizwa. Kama wewe wafurahikia kwamba umekaa miaka 80 na 90, hiyo miaka 90 uliokaa waenda kuulizwa kila sekunde. Kama wafurahikia kwamba Mwenyezi Mungu alikupa mali na majumba, famarhaban, lakini Mwenyezi Mungu atakuuliza kila nukta ya mali yako, kwamba sisi tutaulizwa tu.
Lakini Mwenyezi Mungu haulizwi lolote. Kwa hivyo miongoni mwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafadhilisha ni al-ashhurul hurum, miezi mitukufu. Wa inna mimma fadalahu Allah min al-azmina, katika yale ambayo kwamba aliyofadhilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zama, al-ashhurul hurum, ni miezi mitukufu. Pia hili yatakiwa tujue kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuna miezi mitukufu mitakatifu, ni ipi? Waweza kumuuliza mtu akawa hajui huo mwezi unaosema ashhurul hurum ni gani, lakini jukumu la sisi kujua, na yatakiwa tufanye nini katika miezi hiyo ya al-ashhurul hurum. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akachagua katika mwaka akaweka kwamba kuna miezi minne ambayo kwamba ni miezi mitukufu, kwamba hiyo ameichagua yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala kama namna alivyotuambia katika Sura Tauba katika aya ya 36. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema baada ya billahi minash shaitani rajim, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Tizama maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala anayotuambia kwamba atuambia inna iddata shuhuri, hakika idadi ya miezi inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 12 fi kitabillah, kwa namna alivyopitisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, yauma khalaqa samawati wal arda, kuanzia siku alipoumba mbingu saba na ardhi saba, minha, katika hiyo miezi 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala asema dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini na mwelekeo uliokuwa wasawa. Fala tadhlimu, msizidhulumu, msizidhulumu nyinyi. Kama tumeambia kwamba kuna miezi minne mitukufu, basi msizidhulumu nafsi zenu wakati ikiwa mmeingia katika miezi hiyo mitukufu minne. Fala tadhlimu fihinna, msizidhulumu ndani yake anfusakum, nafsi zenu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akaja kubainisha katika maneno yake aliposema, na maneno haya aliyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika khutba ya Hijjatul Wadai, hija yake ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema maneno haya, inna zamana kad istadara kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal arda as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyatun dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajab mudharra alladhi baina jamadi wa sha'ban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubainishia akasema, inna zamana, hakika ya zama, kadistadara, zinazunguka, kahaiatihi, katika maumbile yake, yauma khalaqa samawati, kuanzia siku aliyoumba mbingu saba, wal ardha, na ardhi saba. Kisha akasema as-sanatu, mwaka, 12 shahra, ni miezi 12, minha, katika hiyo miezi 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu, thalathu mutawaliyatun, miezi mitatu imefuatana. Dhulqaada akatuambia ni ufungo pili, wa Dhulhijja ufungo tatu, wa Muharramun na ufungo nne, wa Rajabun na mwezi wa Rajab, wa Rajabul Mudharra na mwezi wa Rajab alladhi ambao kwamba baina Jamadi thani wa Shaaban, kwamba hiyo ndio miezi mingapi? Minne ambayo kwamba iliyokuwa ni mitukufu. Ndio tukirudi kuizungumzia miezi hii ambayo kwamba ni mitukufu, Kwenda kupata asli ya kwamba katika Waarabu walikuwa wakiheshimu na kuitukuza na kuiadhimisha miezi hii kuanzia wakati wa Ibrahimu alayhi salam mpaka katika wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa katikati pakawa kuna watu ambao kwamba wataka kuharibu ile heshima ya miezi ambayo kwamba ni mitukufu. Ndio ikaja kusemekana kwamba wakad kana shaitani, hakika alikuwa sheitani kadistazalla, amewatelezesha mushriki Quraishi, washirikina wa Kimakureishi wa Maka, fakanu walikuwa yansauna, wakiahirisha wakichelewesha hadhihi al-ashhur, hii miezi mitukufu, ayu akhiruna, walikuwa wakichelewesha baadhuha baadhi yake, wayadauna, wakiweka baadhuha baadhi yake, makana baadhi, katika sehemu isiyokuwa mahali pake. Yani ile miezi mitukufu ambayo kwamba atakiwa iheshimiwe, ikiingia maslahi yao, wakijua kwamba hii ni miezi mitukufu ambayo kwamba atakiwa tuiheshimu na tuiadhimishe na tusiweze kupigana ndani ya miezi hii, lakini pakiingia maslahi yao, mushriki Quraishi, wale washirikina wa Kikureishi katika Maka walikuwa na hizo tabia kwamba walikuwa yuakhiruna, wakichelewesha baadhuha, baadhi ya ile miezi, bibaadhi, kwa baadhi ya miezi mingine, yani wakiweka walaona baadhuha, wakiweka miezi mingine katika miezi mingine isiyokuwa yake, yani makana baadhi, mahali ya kitu fulani wanaweka sio mahali pake, hata talatwa ala nnas, mpaka ikafikia wakati kwamba watu wamechanganyikiwa, hawajui hii ashhurul hurum ni gani, kwa sababu ya kule kubadilisha badilisha kwao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kubainisha, akasema innaha adat, akaibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema innaha adat, hakika imerudi sasa, katartibiha, katika ule ule utaratibu wake, katartibiha alladhi khalaqaha Allah, kama katika ule ule utaratibu ambao kwamba aliouumba nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wabayana ma kanu yafaluna, na akabainisha yale ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya wale Makureishi, miziyadati, katika kuzidisha, fi dhalali, katika upotevu, wal kufri, na ukafiri, wa tahyida ala Allahi, na kumhalalishia kwa Mwenyezi Mungu vitu ambavyo kwa Mwenyezi Mungu hakuvihalalisha. Innama huwa ziada, kwamba walikuwa wakizidisha fil kufri, katika ukafiri, wa adhami, wakizidisha mambo makubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuyaweka. Li'annahu kadhaba, kwamba walikuwa wakimzulia uongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuhalalisha yale ambayo kwamba aliwaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna alivyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Tauba, tizama aya ya 37. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema baada ya billahi minash shaitani rajim, innama nasi'u ziyadatun fil kufri yudhallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liwati'u 'iddata ma harrama Allahu fayuhillu ma harrama Allahu zuyyina lahum su'u a'malihim wallahu la yahdi alqawma alkafirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innama nasi'u, hakika ya huko kuahirisha hao Makureishi na kuchelewesha, ziyadatun, wakazidisha, fil kufri, katika kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yudhallu bihi alladhina kafaru, na kupotezwa wale ambao kwamba tayari waliokuwa katika ukafir, yuhillunahu aman, wakihalalisha mwaka mmoja, Wayuharimunahu aman, wakiuharamisha mwaka mwingine. Yani mwaka huu hapa kuna ashhurul hurum na kuna maslahi yetu yameingiliana ashhurul hurum, wanachelewesha watu wasijue kwamba hizi ni ashhurul hurum, wanafanya yale wanayotaka. Kwa hivyo mwaka mwingine wanahalalisha kwamba miezi ni hii bana, mwaka mwingine wanachelewesha. Liwatiu, kwa sababu ili wafanye kuwa sawa iddata ma harrama Allah, wafanye sawa ile idadi ya ile miezi ambayo kwamba iliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayuhillu, wakawa baada ya hayo waharibu, watu wachanganyikiwa, hawajui ashhurul hurum, wanaongeza tena mambo mengine ya juu ziada. Wayuhillu, na wakihalalisha ma harrama Allah, yale ambayo Mwenyezi Mungu amesema haya ni haramu, wao wanafanya ni halali. Zuyina lahum su, kwamba hao wamepambiwa ubaya. Zuyina lahum su, wamepambiwa kwa ubaya amalihim, wa matendo yao. Wallahu, na Mwenyezi Mungu la yahdi alqauma alkafirin, hawaongozi watu ambao kwamba waliokuwa katika sifa za kikafir. Ndio fabayana, ikabainika katika kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikabainika katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama umuhimu wa hii miezi ambayo kwamba ni mitukufu, kwamba vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba ni mitukufu, vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuharamisha kupigana katika miezi iliyokuwa ni mitukufu, kwamba dhalika, hilo lilikuwa mundhu khalaqa Allahu samawati wal arda, kuanzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu saba na ardhi saba, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Suratul Baqara katika aya 217. Inshallah kwa sababu ya wakati tukomee katika aya hii, lakini ilikuwa kuna mengi mazuri ambayo tungeyazungumzia mpaka tuelewe hii ashhurul hurum. Na tukikomea na aya hii ya 217 katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema baada billahi minash shaitani rajim, yasalunaka 'anil shahri haram qitalun fihi qul qitalun fihi kabirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, yasalunaka, watakuuliza ewe Muhammad, ani shahri lharami, kuhusiana na miezi mitukufu, qitalun fihi, kupigana ndani ya miezi hiyo. Qul, waambie, qitalun fihi, kupigana katika miezi hiyo, kabirun, ni dhambi kubwa. Kwa hivyo asli ya kuja mpaka tukataja Makureishi kwamba wao walikuwa wakifanya mabadiliko ya hii ashhurul hurum, tufuate asli kwamba hawa Makureishi hii asli ya ashhurul hurum kwao waliipata wapi? Waliipata kwa Nabiyullah Ibrahimu alayhi salam. Ibrahimu alayhi salam wakati wake alidumisha mila kama hiyo, na akaonesha huu ndio mpangilio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaonesha katika mwaka kuna miezi minne ambayo ni mitukufu, na ikawa hiyo ndio mila iliyokita kwa Waarabu, hata kama walibadilika mpaka wakawa ni mushirikina, wakawa ni kadha wa kadha, lakini wao walikuwa wakijua kwamba kuna miezi minne ambayo ni mitukufu kabla kuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio wakaingia kuharibu haribu kuharibu haribu kuharibu haribu mpaka ionekane ni sawa kabisa. Ndio alipokuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kubainisha kwamba hiyo ashhurul hurum ni miezi gani. Kwa hivyo tukisema, tukitaja Quraishi, tukitaja mushriki Quraishi wala mashirikina Kikureishi, tusione kwamba asli ya ashhurul hurum ilikuwa kwa Waarabu imetokana kwa Makureishi mushriku. La, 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 ilikuwa ni asli, ilikuwa min kablu kutoka kwa nani? Ibrahimu alayhi salam. Kwa hivyo ni mila ambayo ilikuwa Ibrahimu alayhi salam amewaeleza na ilikuwa imedumu na Kienda kuna wale ambao kwa watakuharibu na kuondoa mpaka isahaulike, mpaka isijulikane kwamba hasatan ashhurul hurum ni ipi. Ndio akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha katika hilo. Inshallah tumuombe Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atujalie.